Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Kwenye darsa yetu ya leo tutaanza na aya 11 ya suratul MAAIDAH, pale ambapo Allah tabaraka wa taala anawakumbusha waumini juu ya neema zake nyingi ambazo amewaneemesha wao. Hivyo wazikumbuke neema hizo kisha wamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na alitangulia kutueleza hilo Allah tabaraka wa taala katika aya za nyuma hapo, ambayo ni aya 7, wadhkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bih. Sasa leo hapa anatuambia katika aya hii ya 11, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu. Kumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu. Na muradi wa kukumbuka si mujarradi wa kukumbuka na kuelezea, lakini kutekeleza kile kinachotakiwa ile neema uliyopewa, kwa maana kushukuru neema ya Allah tabaraka wa taala. Allah amenisalimisha na jambo fulani, yani ukawa wewe wataja tu kwamba Allah amenisalimisha na jambo fulani, amenipa kitu fulani, nimeshinda kwenye jambo fulani, ikawa wewe wazitaja tu neema hizo, lakini huzishukuru. Kwa maana unatakiwa uzishukuru kwa ulimi wako, lakini kwanza kuanzia kwenye moyo wako kwa kukiri kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kushukuru kwa ulimi kwa kuizungumzia neema hiyo kwa uzuri na kumhimidi Allah tabaraka wa taala aliyekuneemesha na kumshukuru yeye, lakini pia kwa kuitumia neema hiyo aliyokupa Allah tabaraka wa taala kwenye lile ambalo litamridhisha Allah jalla wa ala. Kwa zikumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu. Tumepewa neema ya afya na siha, basi tunapokuwa katika afya na siha tukumbuke kwamba hii ni neema ya Allah iko juu yetu. Sasa ufanye kile ambacho kitamridhisha Allah wakati wewe u mzima wa afya. Allah tabaraka wa taala amekupa riziki, iwe ni ndogo au kubwa, lakini unapata riziki yake subhanahu wa ta'ala. Je, baada ya kuipata riziki hiyo yatosha tu kusema alhamdulillah nimeshiba, alhamdulillah nimekula, nimekunywa au nimevaa, alhamdulillah nina kwangu, alhamdulillah nina kadha? Nini kinachofuatia baada ya shibe? Je, hukuamrishwa kumsujudia Allah jalla wa ala na kuswali kwa ajili yake? Je, watekeleza? Sasa zikumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu. Ukiwa katika neema wewe kumbuke, taarraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Mjue Allah, jitambulishe kwa Allah katika wakati wa raha, wakati una afya wewe, wakati wewe ni mzima, wakati unapata riziki, wakati uko katika amani, wakati uko kwenye kivuli cha nyumba yako. Kumbuka neema ya Allah, jitambulishe kwake na yeye atakutambua katika shida, atakusaidia. Hivi ndivyo ambavyo tumeelekezwa. Kwa neema ni nyingi, lakini hapa zimetajwa baadhi. Kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah zilizo juu yenu. Idh hamma qaumun, anakumbusha jambo hilo Allah, wakati walipokusudia watu makafiri wa Makka. Muradi wa qaumu hapa ni makafiri wa Makka, alqaumu humul mushrikun. Idh hamma qaumun, wakati walipokusudia watu wa Makka, makafiri wa Makka, ayabsutu ilaykum aydiyahum, kuinyosha kwenu mikono yao, yani kwa kuwadhuru. Ayabsutu ilaykum aydiyahum, kunyoosha kwenu mikono yao, yani kwa kuwadhuru. Bi yuqatilukum, yani kwa kutaka kuwaua nyinyi, kuwapiga. Lakini Allah tabaraka wa taala fakaffa aydiyahum ankum, Allah akaizuia mikono yao kuiepusha na nyinyi, hawakuweza kuwafikia kuwadhuru.
Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Wa ala Allahi, na kwa Allah tu, falyatawakkalul mu'minun, na wategemee waumini. Tegemee Allah peke yake. Wa ala Allahi, na kwa Allah tu, falyatawakkalul mu'minun, basi na wategemee waumini. Alikumbusha hili Allah katika sura al-Fath vile vile aliposema, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an adfarakum alayhim. Ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, adui amedhamiria kukudhuru, Allah akamzuia, madhara yake hakukufikia wewe. Ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kukukinga na shari ya adui. Kafana Allah min shururihim, Allah atukinge na shari zao. Waman arada bina su'an faashghilhu fi nafsihi, na yule ambaye atakusudia kwa ubaya Allah mshughulishe mwenyewe kwa nafsi yake. Waj'al tadbirahu fi tadbirihi, najalia kule kupanga kwake njama zake katika kumvunja yeye. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala huwakinga waja wake kwa sababu nyingi mbalimbali, lakini nazo ni katika neema zake hizo. Wattaqullaha, na muogopeni Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah tu wategemee waumini. Kisha na katika nyingine ukisoma aya 90 katika sura An-Nisa, Allah anasema walau shaa Allah lasallatahum alaykum falaqatalukum, lau angelitaka Allah angewasaliti wao dhidi yenu wakawa wanakupigeni. Akitaka Allah atawasaliti, atawasalitisha na maadui, mara wanawapiga nyinyi, wanapigana nyinyi. Lakini yeye ndiye ambaye kaffa aidiyahum anna, ameizuia mikono yao kuinyoosha kwetu sisi wasitudhuru. Kila wanapokusudia kufanya hilo wakalishwa na jambo jingine, Allah anawazuia. Kisha anasema Allah jalla wa ala, walaqad akhadha Allah mithaqa bani Israila. Walaqad, jumla hapa ni muakkada bi thalathati muakkidat, kuna muakkidati tatu: allam waqad walqasam almuqaddar, kwa sababu lamu ni muakkada lilqasam, kwa kuna qasam hapa. Ndio tunasema sisi nina apa, walaqad, nina apa kwa hakika, akhadha Allahu mithaqa bani Israila, amechukua ahadi Allah kwa wana wa Israili. Muradi wana Israili hapa ni al-Yahud, pamoja na kwamba inapotajwa katika sehemu nyingi ya bani Israila au ya ahli alkitabi wanakusudia Mayahudi na Manasara. Hapa bani Israila kwa maana ya Mayahudi. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, nina apa kwa hakika amechukua ahadi Allah kwa wana wa Israili, amechukua ahadi kwao. Waba'athna minhum 12 naqiba, na tukawapeleka kutoka kwao viongozi 12, wakawa na viranja wao na viongozi wao 12. Naqiban mansub ala tamyiz. Waba'athna minhum, na tukawapeleka kutokana na wao au kutokana na kutoka kwao 12 naqiba, kwa sababu ni mansubu 12 naqiba, tukawapeleka kutokana na wao viongozi 12 katika kila kabila miongoni mwa makabila au fuko katika mafuko ya Bani Israila, tukachagua kiongozi mmoja akawa ndio kafili wao na ndio mufattish anayewakagua, mkaguzi wao. 12 naqiba, viongozi 12, kwa sababu naqib fa'il kwa maana ya fa'il, wa naqib bi maana munaqib, yani mufattish, yule mtafiti wao. Wanuqaba humul urafa, nuqaba ni wale viranja wale, arif, naqib kwa maana ya arif, wal urafa viranja mamonita wanaosimamia wenzao. Lianna al-arifa yufattish man ju'ila arifan alayhi, kwa sababu arifa anakuwa yeye anawatafiti na kuwatazama wale ambao wamefanywa yeye kuwa ni kiranja kwao. Aslu tanqib at-taftish, kwa sababu asli ya neno tanqib maana yake ni taftish, kutafiti, na ndio maana imekuja katika suratu Qaf, tulisoma katika suratu Qaf ya 36, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batasha fanaqabu fil bilad. Fanaqabu, wa kam ahlakna qablahum min qarnin, ni ngapi katika umati tulizihilikisha sisi, yani kathir, tulihilikisha umma ngapi sisi, qablahum, kabla yao, hum ashaddu minhum batsha, wao walikuwa ni wakubwa zaidi kuliko wao kwa nguvu, walikuwa na nguvu nyingi kuliko wao. Fanaqabu fil bilad, walitafuta katika miji, wakawa wanahangaika katika miji. Fanaqabu kuna qiban kwa maana ya mufattisha, wa raisan wa kafilan, yote ina maana ya naqiban. Kwa tukawapelekea wao kutoka kwao wale viongozi 12, ikawa 12 naqiba, kila fuko moja kuna naqibu mmoja anayewasimamia. Kama vile zilivyokuja njia 12 katika bahari wakati Musa alipopiga fimbo yake baharini, fakana kullu firqin katawji alazim. Kadhalika kama zilipotokea milizamu 12 wakati walipoomba maji, aliposema Allah wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 ayna, milizamu 12. Qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kwa hiyo kadhalika tukawachagulia maurafa 12. Waqala Allah, na akasema, akawaambia wao Allah, akawaambia kina nani? Inahtamili kuwa waliwaambiwa ni wale urafa, wale viongozi, na pia inahtamili kwamba waliambiwa wote, ndio wameambiwa hivyo Bani Israili. Allah akawaambia inni ma'akum, hakika mimi niko pamoja na nyinyi. Inni ma'akum, hii itakuwa ni maia ambayo ni khasa, ina maana ya an-nasr wa ta'yid, mimi ni pamoja na nyinyi katika kuwanusuru na kuwatia nguvu. Kwa hiyo maia hii ni khasa. Kuna watu hao hawafahamu maia ila upamoja wa kusuhubiana bega kwa bega, na hali ya kuwa sivyo. Neno maa linahtamili kwa pale itakapowekwa, wakati mwingine lina maana ya nusra, kama tutakavyoona katika maelezo yatakayokuja insha Allah. La in aqamtumus salata, la in aqamtumus salata, mkisimamisha sala, kwa maana mkiiswali swala hali ya kuwa imenyooka sawa sawa, mkamwabudu Allah kwa kuswali swala ya sawa sawa. Kwa maana pia kwa Mayahudi na Manasara kulikuwa na as-sala, waliowekewa kuswali. Katika ile hadithi ya Mi'raj, Isra na Mi'raj, Musa alayhi salatu wassalam alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumwambia amefaradhisha, amepewa swala 50, akamwambia rudi kwa Mola wako, wasaluhu at-takhfifa fa inna ummataka la tutiqu dhalika, nenda rudi tena kwa Mola wako ukamuombe takhfifu, kwa sababu umma wako hawaliwezi hilo. Ikawa kila mara anamrejea Mola wake, akipita kwa Musa amwambia irji ila rabbik, rudi kwa Mola wako. Mwisho akamwambia mimi bwana nilipewa swala mbili tu kwa jamaa zangu Bani Israili, fa'alajtuhum ashadda mu'alaja, hawakuziweza swala hizo, nikasuguana nao kweli, swala mbili hawakuziweza. Sisi tukapewa hizi swala tano, nazo ni 50, na kuna watu hawaziswali, hawaziwezi, tano tu hawaziwezi. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Kwa hiyo mkisimamisha swala, Bani Israili pia walipewa swala. La in aqamtumus salah, mkisimamisha swala, wa ataitumuz zakah, na mkatoa zaka. Ataitumuz zakah, kwa maana ataitumuz zakah, mtakapoitoa zaka ambayo ni mali ya wajibu katika amwali maalum zilizowekwa na sheria, mkawapa wale wenye kustahiki. Kwa hiyo ata inanasibisha mafauli wawili, ya kwanza litakuwa ni ataitumuz zakata, wa pili ameondoshwa hiyo ataitumuz zakata ahlaha, na mkawapa zaka wenye kustahiki, watu wake. Imeitwa zaka li annaha tuzaki akhlaqa bibadhiliha, imeitwa zaka kwa sababu inatakasa tabia yule mwenye kuitoa hiyo zaka, watuzakiha, na pia inaikuza ile mali yake, tunamiha, inaikuza mali. Kwa hiyo itakapokuwa mmetoa zaka na mkitoa zaka, wa amantum birusuli, na mkawaamini wajumbe wangu, ni mitume wangu, aqrartum iqraran mustalziman lilqabuli walid'an, mkawakubali au mkawakiri, kukiri kwenye kulazimisha kukubali na kunyenyekea. Kwa mkaamini nyinyi, mkawaamini mitume wangu, wa amantum birusuli, na mkawaamini mitume wangu. Allah tabaraka wa taala aliwapelekea wana wa Israeli mitume wengi. Wa'azzartumuhum, na mkawanusuru. Azzartumuhum wa'azzartumuhum ay nasartumuhum, kwa sababu ta'ziri maana yake ni an-nusra. Ndio maana imekuja katika suratul Fath, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu ay tansuruhu, mnusuru mtume. Wa aqradtum Allaha qardan hasana, na mkimkopesha Allah kumkopesha kuliko kuzuri, kwa maana badhaltumul mala muhtasibina al-ajr, Min indihi, mmeitoa mali hali ya kutarajia ujira kutoka kwake. Kwa sababu gani? Anna almuqrida yu'ti alqarada ala annahu sawfa yuraddu ilayhi iwaduhu, yule mwenye kukopesha humpa yule anayemkopesha, hutoa yule mkopo akiwa anajua kwamba mwenye kumkopesha atamrudishia tu. Kwa wewe watoa wajua kwamba hiki ninachokitoa sikitupi, nampa huyu sadaka, namsaidia huyu, lakini ndio naekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atanilipa kwa hiki ninachokifanya. Kwa hiyo aqradtumullaha qardan hasana, na mkamkopesha Allah kumkopesha kuliko kuzuri. Kwani ismu masdar hapo ilipo qardan, kwa sababu aqradtumullaha ilikuwa iqradan hasana, sio ismu masdar. Kwa hiyo qardan hasana ni ipi? Qardan hasana ma kana khalisan lillahi ala wifqi shari'ati llah, kukopesha kuliko kuzuri ni kule kulikofanyika kwa ikhlas, wamsaidia mtu kwa moyo mmoja kwa ajili ya kutaka fadhila na radhi za Allah jalla wa ala, lakini kukawa kunaafikiana na sheria ya Allah vile vile. Mkifanya hivyo, wanaambiwa wana wa Israeli, la ukaffiranna ankum sayiatikum, nitawafutia makosa yenu. La ukaffiranna ankum sayiatikum, nitawafutia makosa yenu. Wala udkhilannakum jannat, na nitawaingiza nyinyi katika pepo ambazo tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito. Wana wa Israeli wameambiwa hayo kwamba mkifanya hivi tutawalipa haya. Kwa hiyo hii ni jawabu ya la in aqamtum, la in aqamtum as-salah, pale pale la in. Je, itakuwa ni jawabu ya sharti ambayo ni in au ni jawabu ya qasam ambayo ni muqaddar kwenye lam? Kwa sababu lamu pale pana qasam, wallahi mkisimamisha swala, sio? Kwa hiyo pana sharti na pana qasam, lakini qasam ndio imetangulia kwenye lamu pale na sharti imekuja baada ya lamu. Tunasema hii ni jawabu ya qasam, na lau ilikuwa ni jawabu ya sharti basi ingeambatana na fa, kwa sababu jawabu haikusilihi. Waqrun binahwi alfa jawaban haythu la yasluhu an yuj'ala shartan musjala, katika durra amesema hivyo. Jawabu haikusilihi sababu la in aqamtum la ukaffiranna fi al-madi na fi al-mudari. Kwa hii ni jawabu ya qasam. Lakini Ibn Malik rahimahullah ta'ala pia ametusaidia katika ubeti wa 707 kwenye Alfia au 706 katika baadhi ya chapa. Wahdhif lada ijtima'i shartin wa qasam, ondosha wakati zikikutana sharti na kiapo. Jawaba ma akharta, jawabu ya kile ambacho umekiakhirisha wewe. Fahuwa multazam, na hilo ni lenye kulazimu. Kwa maana kwamba mfano imekuja qasam kama hapa imetangulia qasam, imetangulia kisha ikaja sharti ambayo ni in. Ipi imechelewa? In imechelewa. Sasa Ibn Malik anasema zikikutanika sharti na qasam, wewe ondosha jawabu ya kile kilichochelewa. Yani kama hapa ondosha jawabu ya sharti, kwa itakayobakia itakuwa ni jawabu ya qasam, si kwa njia ya khiari. Anasema fahuwa multazam, nalo ni jambo lenye kulazimu. Wahdhif la ijtima'i shartin wa qasam jawaba ma akharta fahuwa multazam. Kwa hiyo hapa tunasema hii jawabu ya qasam, la in aqamtumus salat, wallahi mkisimamisha swala na mkatoa zaka na mkawaamini mitume wangu na mkawanusuru, na wallahi na mkiwa mtamkopesha Allah kumkopesha kuliko kuzuri, jawabu ya wallahi hiyo tutawa la ukaffiranna ankum sayiatikum, tutawasamehe makosa, tutawafutia makosa yenu. Wala udkhilannakum jannatin, tutawaingiza nyinyi katika pepo ambazo tajri min tahtiha al-anharu, inapita chini yake mito. Jannatul ma'wa hiyo, jannatul ma'wa. Hapa jannat kutafsiri bustani si sawa sana, sawa sawa ni ile pepo ambayo ni nyumba ambayo aadaha Allah Ta'ala liauliyaihi, mahali au ni nyumba ambayo Allah tabarak wa Ta'ala ameiandaa maalum kwa ajili ya mawali wake, wapenzi wake. Allahumma ij'alna minhum. Tayib, faman kafara ba'da dhalika, na yoyote atakayekufuru baada ya hayo. Faman kafara ba'da dhalika, na yoyote atakayekufuru baada ya hayo, faqad dhalla sawaa as-sabil, basi hakika amepotea njia ya sawa, hakika amepotea njia ya sawa. Kwa hiyo ukitazama aya hii utaona kwamba kuna tadhkiru hadhihi al-umma wa tadhkiru bani Israila bima akhadhahu Allahu alayhim min al-mithaq, kukumbushwa umma huu na kukumbushwa bani Israil yale ambayo Allah tabarak wa taala amechukua kwa wao katika ahadi.
Ama kukumbushwa Bani Israili jambo liko wazi, ama kukumbushwa sisi umma wa Kiislamu, kwa sababu ukitazama Allah tabaraka wa taala ametuamrisha sisi mambo mengi tu, ni ahadi kwetu sisi tuifanye. Wana wa Israeli walipewa ahadi fulani, wakapewa mambo fulani na maagizo fulani, wayafanye, wakavunja ahadi kama tutakavyoona katika yanayofuata, wakastahiki adhabu ya Allah jalla wa ala. Sasa tunakumbushwa na sisi tukifanya yale waliyofanya wana wa Israeli yatatusibu sisi yale wale. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu la kulizingatia. Na ukisoma katika aya hii pia utakuta kuna asalibu za kilugha na njia mbalimbali za kibalagha. Utaona uslubu unahama kutoka katika sura moja kwenda kwenye sura nyingine. Mara uslubu unakuja kwa mukhatab, mara kwa mutakallim. Allah tabaraka wa taala anasema walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israila, lakini akasema waba'athna, sisi sio walaqad akhadha Allahu, anasema waba'athna, tukapeleka sisi minhum 12 naqiba وقال الله إني معكم وقال الله kwa ghaib sasa la ina aqamtum as-salata wa ataytum az-zakata mpaka kafikia la ukaffiran mutakallim tena la ukaffiranna ankum sayi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Hizi asalibu katika Qur'ani zinabadilika badilika, wanaita iltifat. Lengo ni kumzundusha yule anayetaamal. Ukiwa taamal unasema mbona pamebadilika hapa, basi mara moja unakuwa unakwendana na ile Qur'an. Haiko katika utaratibu mmoja, inakuja kwa njia tofauti tofauti ili uzinduke kwamba hapa imekuja hivi, hapa imekuja hivi. Lakini kama wewe huzingatii wala hufahamu,